Wasikia kaka?
Wewe mwambie.
Ukitaka kuamini kwamba washabiki wa Yanga wanahofia, kuna shabiki wa Yanga yuko hapa hapa katikati yetu. Yeye mwenyewe anakubali kwamba leo Baleke ni mtu mmoja hatari sana. Na anataka abeti paka mke. Ametaka aweke
Jamani.
Yule anainama, yule pale.
Yuko Sogea hapa.
Yaani
Tuangalie pale.
Tunachozungumza sio kwamba tunaingia kwenye mchezo ambao wa kistaarabu sana, lakini wenzetu wanapapalika, yani wamechanganyikiwa, wamefika hapa wana amani, lakini
Taratibu. Jezi nzito kuivaa.
No, sio nzito.
Unajua.
Sio nzito. Kulikuwa kuna shida moja, jezi wakati nimekwenda kuoga ikawa imeloa, nimeianika. Mkinga yuko hapa. Shahidi yangu huyo hapa. Shahidi yangu huyo hapa. Shahidi yangu huyo hapa. Imeloa. Shahidi yangu huyo.
Imeloa jasho.
No, wakati nakwenda kuoga. Wakati nakwenda kuoga asubuhi. Ikaloa. Sasa baada ya hapo nimeianika, koka kikauka.
Unasikia? Unasikia kaka? Hawa sisi tunawajua. Ukitaka kuamini wanaogopa. Hawa wanakujaga na jezi mbili mbili. Anakuja na jezi ya Man U.
Anaitafuta.
Anakuja na jezi ya Man U na jezi ya Yanga. Hapa tafuta hesabu washabiki wa Yanga waliopo hapa wote. Wakifika 20, mimi namba 20,000. Wakifika 20, namba 20,000. Anza kwa hesabu. Waliovaa jezi.
Hapana.
Waliovaa jezi.
Akinipa 20,000 kwa idadi ya wachache waliopo hapa, ataona kama amenionga. Mimi nataka tuingie kwenye mchezo. Haina haja ya jezi. Hapana, haina haja ya jezi. Si mchezo ndani.
Msemaji wao wanamuita semaji la FIFA aliwaambia leo wavae jezi, watembee kifua mbele, wakijiamini kwamba wanaenda kutangaza ubingwa mbele ya Simba. Lakini washabiki wake wenyewe hawa wanaogopa kuvaa jezi kwa sababu wanajua ubingwa hawezi kwenda kutangaza mbele. Ametoka Mbeya. Hajavaa jezi kuanzia Mbeya mpaka
sasa. Wewe piga hesabu kilomita 800 karibu na 30.
Kubaliane. Jezi nimekuja nayo lakini.
Jezi nimekuja nayo imeloa, yani imeloa tu nimeanika. Haijaloa hofu, nilikuwa nimeenda kuoga. Yaani nimekwenda kuoga. Sasa wakati nimeenda sina taulo. Sasa ile jezi nikairudishia. Nikaona imeloa, nimeianika kwenye gari. Inakauka sio muda.
Mashabiki wa Simba.
Na ikishakauka mimi
Ngoja. Unamjua mtu anaitwa Jean Baleke, ameingia msimu wa pili, Simba amemsajili.
Ndio.
Na magoli 7.
Ndio, namjua.
Unamjua?
Ndio. Yule anitishi. Yaani kwa mechi 7 ukiangalia magoli yake ya kubahatisha. Wewe mtu atanitishaje?
Mechi chache sana.
Na mechi 5 sasa, mechi chache sawa sikatai, lakini magoli mengi ya kubahatisha. Sikatai ana bahati. Sikatai ana bahati. Lakini hana mchezo mzuri kukutana na timu kubwa kama Yanga. Hana mchezo mzuri.
Ninyi mnajivunia nini?
Sisi tunajivunia wachezaji wengi pale. Yaani sisi pale cha kwanza tumtoe Mayele wanayojua yeye kwamba atafanya vizuri kwao, anajua si kwa sababu amezoea kuwatetemesha.
Msondongoma.
Sasa tumtoe yule bwana. Tumweke tu Aziz Ki, anatosha. Yaani haina haja ya mchezo, anatosha yule bwana. Yule bwana anatosha.
Kwa hiyo leo mnyama hawezi kutoka.
Sasa atatokaje kwenye dimba la Mkapa? Akitoka mimi niko hapa shehe wangu.
Haumpi heshima kwa sababu huyu pia yupo klabu bingwa.
Sio kwa sababu yuko klabu bingwa ndo nimpe heshima. Hapana, sijui umenielewa vizuri.
Hawa wenyewe
kule klabu bingwa kwenyewe ukiangalia michezo yenyewe wanakwendaga kwa bahati bahati.
Mpaka robo finali kwa bahati.
Yaani kwa bahati, yani wewe Mungu anawabebaga bwana. Yaani sijui mgangao anamtoa wapi. Yaani sijui anamtoa wapi mgangao. We, hamna we. Hamna, sijui anamtoa wapi mgangao. Wewe ukiangalia wewe piga mahesabu.
Mlikuwa wapi? Kwa sababu na nyinyi mlikuwa klabu bingwa.
Yaani sisi changamoto kubwa iliyokuwa inatupata kwa sababu mechi za kirafiki hatuchezagi na wenzetu. Unajua sisi ni wachoyo Yanga, lakini sasa hivi tumebadilika. Yaani ule uchoyo tumeacha, tunachezaga na watu wa ndani, lakini sasa hivi tumeacha. Kwa sasa hivi tunajitahidi sana kucheza na mechi za nje za kirafiki ili na sisi tuweze kusonga mbele. Sijui umenielewa vizuri? Kule tunaweza, yani muda ni mchache.
Umeona ukuta wa Simba mtapenyaje pale?
Ukuta wa Simba wanamtegemea Inonga. Sasa Inonga sasa hivi mbona Onyango sasa ukimtaja Onyango leo hii shehe wangu, Onyango shafanya kazi kubwa miaka hiyo.
Onyango pia yupo hapo, watu wengi.
Wenyewe wanaendelea wanamfuja tu mzee wa watu yule. Mstaafu kabisa. Wenyewe wanamlazimisha kabisa kumuongeza na pesa ili abaki. Sije warudi huko. Yule Yani yule, yani kusema yule
Kigoma. Hebu muulize swali huyu kwanza.
Ngoja nikuulize swali ndugu yangu. Mayele ana miaka mingapi?
Mayele pale tukiangalia ni 28, sio mtu mzima.
Sasa Mayele mkubwa kabisa, Mayele mkubwa kwa Onyango. Mayele mkubwa kwa Onyango.
Onyango ana miaka mingapi?
Onyango ana miaka 24. Ana miaka 24, mtoto mdogo sana.
Onyango ana miaka 24.
24, mtoto mdogo sana.
Yaani yule babangu mzazi mimi nikafanana naye kabisa Goblight. Mimi ningekuwa sina baba ningesema labda. Yaani Onyango yule we.
Ngoja nikwambie kitu blaza. Tukiongea mpira dabi huwa ngumu. Dabi huwa ngumu. Ukiniuliza dabi huwa ngumu, nitakwambia kweli dabi huwa ngumu. Feisali akiwepo. Unasikia? Mimi ukiniambia dabi huwa ngumu, nitakwambia kweli dabi huwa ngumu Feisali akiwepo. Lakini wananchi wenyewe, utopolo wenyewe wanaamini kwamba hii dabi Feisali hayupo. Unajua yule mtoto kiukweli, tuongelee tuache mapenzi ya ushabiki wa Simba na Yanga. Feisali alikuwa ni kiungo mmoja mzuri sana akiwepo pale katikati. Na alikuwa na uwezo wa kufanya kazi kubwa sana akiwepo pale katikati. Leo wenyewe wanajua kabisa tunaenda kukutana na Simba, Feisali hayupo.
Halafu mshahara namlipa 50,000, hata mimi angekuchukua kwangu.
Alafu tulikuwa tunamlisha ugali na sukari. Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba leo kazi ipo.
Sasa mtoto umemkuza mwenyewe unampangisha nyumba chumba 50,000, utajitafutia maisha mbele.
Pale katikati sisi kuna mtu anaitwa kiungo punda. Kiungo punda. Alafu wanamjua.
Mzani huyo.
Alafu kuna jamaa huyo hachekagi. Yaani hajawahi hata kutabasamu, hajawahi. Putin. Engineer Putin hajawahi hata kutabasamu. Alafu kule mbele wenyewe wanamtegemea Baleke. Ila sisi tuambie kitu kimoja, sisi Baleke leo acheze. Baleke sisi acheze. Tuna wachezaji wengi wazuri, Baleke acheze. Wenyewe sana najua Baleke atafunga. Baleke leo sisi acheze. Tunamweka nje. Pale mbele tunamweka Kapama. Tutamweka Kapama acheze pale mbele.
Hapa mna pressure.
Hatuna pressure nao wao sisi. Ndio maana nimekwambia hata ukiangalia hapa uwanjani hawafiki 20 waliofika mpaka sasa hivi.
Sawa,
Yaani hapo hatujamuongelea Chama.
Hapo
tumalize sasa.
Injinia wao hatujamuongelea Chama.
Chama yuko pembeni.
Umeona hizo tamu?
Yaani tambo zao nimezisikia, tambo zao ni nzito kwa kweli, ukiwafikiria wanavyoongea utazani kabisa kweli yanatokea. Si umenielewa vizuri? Yangekuwa yanatokea basi mimi ningekuwa nasema hey, leo sina haja ya kuiangalia hii mechi, nitaishuhudia tu kwenye matokeo basi. Lakini kwa sababu najua hayawezi kutokea wanayozungumza, kwa naenda kuicheki live.
Haya, leo kwa niaba sana Yanga, leo mtana anakula ngapi? Tuangalie pale kwenye kamera pale. Anakula ngapi?
Kwa niaba ya wanayanga, Simba tunamtupia hizi mbili.
Mbili. Mbili.
Kipindi cha kwanza goli moja. Kipindi cha pili hakuepeki mtu, dakika 83 lazima tumalize. Hilo limeisha.
Mbona
Goli mbili.
Goli mbili.
kwenye magoli
Lazima niongee kistaarabu. Wewe ushaiona tajiri anapiga kelele?
tamu.
Yaani maana yake mimi nimejiamini nimetajirika, lazima nizungumze kistaarabu. Nitafuja.
Mshahara Feitoto aje achukue kwangu.
Sawa, hakuna shida, mtoto umemkuza mwenyewe utamlipa chumba cha milioni.
Haya, sawa, tumalize sasa. Leo anakula ngapi mtani leo? Au ni sare inaendelea?
Mtani amna, sisi hatuwezi kuendeleza ebo ebo. Mtani leo amna sana. Amna sana. Goli tatu. Yaani hapo amna sana. Yaani tumemwonea huruma sana. Lakini tunaweza tukampiga kama za Horoya akikaa vibaya.
Akikaa vibaya.
Akikaa vibaya anakula. Yaani akiingia kwenye mfumo anakula za Horoya. Lakini amna ametoka kwenye mfumo wa Horoya anakula tatu.
Za Oroya. Za Oroya tunazikumbuka sisi.
Kumbuka
Bana, sawa, nataka tukae hapo sawa. Wewe si Mayele. Ukae hapo, ushangae zako kimayele hapo. Zako watakuwa na staili yako. Na staili yao kidogo ama sio? Mayele sogea sogea hapa kidogo.
Sitampigia fimbo. Yaani mbona kama
Wakati nafunga hapa kila mtu anashangilia, nataka tuonekane wote. Ama sio? Jamani tuko vizuri eh?
Jamani tuko vizuri? Mmepoa.
Umepoa?
Mmepoa. Mmepoa. Haya.
Kupiga hivi. Twende hii hapa, asante.
Bwana, kutoka nje ya uwanja Benjamin Mkapa ndio mashabiki ambapo wanashangilia na vibe kama hilo.
Jamani, mmepoa. Mmepoa.
Kuna Mayele, kuna Sako, kuna Inonga, kila mtu namna ambavyo anaendelea kuenjoy.
Mmepoa. Mmepoa.
Endelea kuenjoy.
Asante sana.